Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Unayemuona mbele yako mtazamaji, huyo ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye ni CEO wa lebo ya Konde Gang, akiwa ameambatana na meneja wake ambaye ni Chopa, lakini pia upande mwingine tunamuona Mudi Mnyama ambaye ni official bodyguard wa mwanamuziki Harmonize, au sio? Konde Boy akiwa amependeza kweli kweli bwana. Naona hapo anashika shika nywele zake nini, ana check check kama ziko sawa. Je, zipo kiasake ama imekuwaje? Japo tumeona Asake wa Nigeria ameshatoa nywele zake, yuko na muonekano mpya kabisa baada ya mastaa mbalimbali wa muziki kuiga ama kufata nyayo za muonekano wake. Sasa Asake wa Nigeria ameondoa muonekano wake, sasa amekuwa mwanamuziki wa kawaida and simple simple artist. Kwa hiyo Harmonize ameamua nyakue kidogo mionekano ya wasanii wa Nigeria kama Asake nini na nini. Kama mnavyoona mtazamaji, appearance ya Harmonize kichwani mwamba kanyoka kweli kweli, japo kuna baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wanaponda wengine, mashabiki wadau wanaponda huo muonekano wa Harmonize, lakini mwamba hajali. Sasa moja ya kitu ambacho kimeshtua watu wengi ni mjumuiko. Sasa moja ya jambo ambalo limeshtua watu wengi ni, au sio? Sasa moja ya tukio ambalo litashtua watu wengi ni kukutana kama hivi wasanii wote Tanzania. Sasa moja ya tukio ambalo litashtua watu wengi sana ni kukutana Harmonize na mwanamuziki Diamond Platnumz. Wote wanaingia kwenye ukumbi moja kwenye mkutano mkuu wa CCM ambao unafanyika siku ya leo hapa Dodoma. Tumeona Diamond kama mnavyoona, Simba la Masimba Dangote akiwa amependeza kweli kweli, lakini pia akiwa na Jux hapo, meneja wake ambaye ni Sallam SK, meneja Diamond Platnumz ambaye ni meneja international, yani wa show za nje za mwanamuziki Diamond Platnumz ni huyo meneja Sallam SK. Sasa unakumbuka kipindi cha mkutano wa hayati Magufuli, aliwasimamisha Harmonize, Diamond, Alikiba kwenye meza moja, wakakaa pale na wakasimama wakasalimia viongozi mbalimbali. Sasa leo kitatokea nini kati ya Harmonize na Diamond? Je, Harmonize na Diamond watafanya tukio gani ndani ya mkutano mkuu wa CCM hapa Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete, au sio? Sasa nimeona kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli itapendeza kweli kweli endapo kama Harmonize na mwanamuziki Diamond Platnumz mkifanya jambo ambalo litamfurahisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan, kwamba kwa sababu Diamond na Harmonize yani walishakuwepo mtu na bosi wake. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana, Harmonize alishatemwa BSS, lakini kwa moyo wa upendo wa mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Simba la Masimba Dangote aliamua kumshika mkono mwanamuziki Harmonize, na ndio maana mpaka Harmonize amefika hapo ni kwa sababu alipita kwenye mikono salama ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na unafahamu kabisa miongoni mwa wasanii ama wanamuziki ama vijana wenye vipaji wanapobahatika kushikwa mkono na mwanamuziki Diamond Platnumz, ni lazima wasogee, kwa sababu Diamond huwa anawekeza pesa. Hawekezi jina lake. Diamond anawekeza pesa akiamua kumshika kijana yoyote, na ndio maana aliamua kumshika mwanamuziki Harmonize na alishikika. Harmonize angekuwa jeuri, sidhani kama angeshikika vizuri na mwanamuziki Diamond Platnumz, na sidhani kama Harmonize angefika hapa alipofika kama angekuwa jeuri, yani notorious. Na mpaka leo Diamond huwa anajivunia kwamba kiukweli nilimshika kijana ambaye kijana Harmonize ambaye ni kijana sio jeuri, not notorious guys. Kwa hiyo mpaka leo Diamond anajivunia kweli kweli kwamba nilimshika Harmonize na akashikika, na ndio maana mpaka sasa Harmonize anafanya vizuri, japo maneno ni mengi kwamba mwalimu hawezi yani hawezi yani mwalimu hawezi sijui na nini na nini, si mwalimu kapitwa na mwanafunzi sijui na nini. Maneno ni mengi, nadhani kila mtu anaona kwamba Harmonize kwa sasa amempindua mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli naitwa Shedrack, nipo Singida. I appreciate you Harmonize and Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize na Diamond Platnumz mnafanya game inachachuka kwa sababu kutokuwa na ukaribu. Diamond na Harmonize wanachachua game kwa sababu always hawapo karibu, yani hawapo close. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanadada anaitwa Aisha anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ni vyema ujishushe kwa mwanamuziki Harmonize kwa sababu kwa sasa Diamond unakimbizwa na mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson Daudi anasema kwamba kiukweli Harmonize na Diamond Platnumz fanyeni jambo lolote ambalo litamfurahisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msitoke ukumbini hapo kwenye ukumbi wa Jakaya kwenye mkutano mkuu wa CCM bila kufanya jambo lolote. Ni vyema Harmonize na Diamond Platnumz mfanye jambo lolote kama mlivyofanya kipindi kile mmeenda Ikulu kwenye ifutari mlishikana mikono mkawa very happy. Kwa hiyo leo fanyeni jambo lolote. Lakini pia nimeona kuna comment ya Mr. Pimbi. Okay, Mr. Pimbi mzee wa fact anasema kwamba kiukweli itapendeza mwanamuziki Diamond Platnumz kama utajishusha ukamfata Harmonize ukampa mkono kwa, lakini pia ukampongeza namna alivyobadilisha muonekano wake wa nywele like Asake wa Nigeria, au sio? Itapendeza kweli kweli, kwa sababu kipindi kile Harmonize alimfuata Diamond Platnumz pale Ikulu, Harmonize akampa mkono Diamond Platnumz. Sasa leo Diamond amfuate Harmonize. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa huyu hapa anaitwa Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli Harmonize na Diamond Platnumz mmetisha kweli kweli, kwa sababu hamjaonyesha si fitina si nini na nini, mko kama hivyo ukumbini, everything is good, au sio? Lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini nimeona kuna comment hii hapa, kuna comment ya huyu hapa mwanadada anaitwa Farida anasema kwamba kiukweli ni jambo jema ambalo linafanyika siku ya leo. Viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndio yuko hapo kama hivyo, na amealika viongozi mbalimbali kwa ajili ya kushiriki kwenye mkutano huo mkuu wa CCM. Na imani kabisa mambo mengi yata happen hapo, lakini pia na imani kabisa mama mitano tena itaenda fresh, no opposition, hakuna kipingamizi ambacho kitapelekea Rais Samia kutokushinda ama kutokukaa tena kwenye kiti cha urais. Kwa hiyo itapendeza kweli kweli endapo kama Watanzania wote tuka appreciate harakati zote ambazo zinafanyika na mama yetu mpenzi Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo comment hapo mtazamaji unaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania. Asante sana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.